Gachagua hayuko salama sasa kisiasa, huku akiambiwa kile Ruto anachofanya kisiri nyuma ya mgongo wake. Ubao wa kisiasa wa naibu rais Rigathi Gachagua unazidi kujitokeza huku akipitia eneo tata la kupanga mfululizo, huku akikabiliana na wagombea wakubwa kama vile mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro. Gachagua anaangazia kimkakati umoja ndani ya Mlima Kenya, ngome muhimu kwa matarajio yake. Mpango wake wa kina wa mchezo unahusisha kuunganisha uungwaji mkono, kuziba mapengo na wapinzani na hata kufikia rais mstaafu Uhuru Kenyatta kwa uwiano wa kikanda. Hatua za awali za Gachagua kama vile kushughulika mapema na viongozi kutoka maeneo mbalimbali zinaonyesha mkakati wa kampeni kali. DP amekuwa akiepuka kwa busara watu wanaomzonga kama kiongozi wa ODM Raila Odinga na Uhuru, akigundua hitaji la rufaa pana ya kisiasa. Nikirejelea chapisho la The Star mtandaoni, political analyst Mark Bichachi said Gachagua is in a very tight spot because even the government he is serving is currently unpopular. Those who should be supporting him are against him, he said. Bichachi said strategies the DP is employing, such as reducing attacks against his political foes, are survival tactics that might not help. Gachagua, he said, needs to find a way of doing what Uhuru did in 2007 when he shelved his political ambition and supported President Mwai Kibaki. He needs to find a way of endearing himself to the leaders that the Kikuyu community already respect and not appear to be abrasive, he said. Anasema kuwa Gachagua yuko katika wakati mgumu na itakuwa ngumu kushawishi Mlima Kenya kumuunga mkono kwa sababu hata serikali anayotumia kutafuta umaarufu haipendezi kabisa. Nikinukuu, "Wale ambao wanapaswa kumuunga mkono wanapingana naye," aliambia The Star Jumanne. Nazidi kunukuu na kusema anahitaji kutafuta njia ya kujipendekeza kwa viongozi ambao jamii ya Wakikuyu tayari inawaheshimu na wasionekane kuwa wakorofi, asema. Pia amebainisha kuwa Ruto anamtazama Gachagua na hangependa kumwona akiinuka zaidi na kuna uwezekano mkubwa ndiye aliyechangia juhudi zinazoendelea za kumwondoa kama mfalme wa Mlima Kenya. Kwa sasisho zaidi, bonyeza kiboksi unachokiona kwenye skrini yako cha kuelekeza katika chaneli yetu mpya, na pia usisahau kusubscribe kwa chaneli hiyo.